Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba kundi la Hezbollah kutoka nchini Lebanon limerusha zaidi ya roketi 200 na ndege zisizo na rubani kaskazini mwa Israel kujibu mauaji ya mmoja wa kamanda wake wakuu. Jeshi la Israel lilisema kuwa ofisa wake mmoja aliuawa katika shambulio hilo ambalo lilizua mioto kadhaa. Jeshi pia lilisema lililenga miundo mbinu ya kijeshi ya Hezbollah na shabaha zingine kusini mwa Lebanon kujibu shambulio hilo. Vyombo vya habari vya Lebanon vimeripoti kuwa mtu mmoja aliuawa katika shambulio hilo la ndege zisizo na rubani za Israel katika mji mkuu wa Houla. Kamanda wa Hezbollah aliyeuawa katika shambulizi la anga la Israeli karibu na mji wa Tiro kusini mwa Lebanon, Mohamed Nimai Nasir, alikuwa mmoja wa viongozi waandamizi wa kundi hilo kuuawa katika mzozo huo. Jeshi la Israeli lilisema Nasri aliamuru kitengo cha Azizi cha Hezbollah ambacho kinahusika na kurusha roketi kutoka kusini magharibi mwa Lebanon na kumshutumu kwa kuongoza idadi kubwa ya mashambulizi ya kigaidi. Pia alimtaja kama mwenzake wa Talibu Sami Abdullah, kamanda wa kitengo kingine ambaye mauaji ya mwezi uliopita yaliifanya Hezbollah kurusha zaidi ya roketi 200 na makombora kaskazini mwa Israeli siku moja. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.